Sisi sote tuko Kenya, tunapaswa kusikilizana.
Na muungano wa matabibu nchini umeikashifu idara ya polisi kwa kutumia nguvu kupita mipaka kwa waandamanaji wa amani jijini Nairobi. Takriban watu wawili wameripotiwa kufariki kutokana na udhalimu wa maafisa wa polisi. Kufikia leo, matabibu watakuwa wamegoma kwa siku 84 na wameishtumu serikali kwa kukosa kusikiza matakwa yao. Matabibu hao wanatarajiwa kuungana na wahudumu wa afya waliokuwa wakitoa matibabu kwa waandamanaji kote nchini.
I want to convey our condolences and those of our members on the fatal shooting of Rex Masai. And we must say that this is something that any Kenyan of goodwill must condemn in the strongest terms possible. We know that the other police know them, and even some of the members of the public were able to see what happened, should be brought to book, arraigned, and should face the repercussions.
We will use our own resources to give services to those people who will be injured, including police, so that then we don't lose life in the line of them exercising Article 37 of the Constitution by raising the voice in terms of what is supposed to be. And we want to ask the government to listen and come up with a structure to listen to the young people. We don't want to use force where we see police shooting Kenyan. Tatizo kubwa ni kwamba viongozi wetu hawajui matatizo wa Kenya wanayoyapitia wakija katika hospitali zetu za umma, sababu wao wana uwezo wa kwenda kwa hospitali za private na pia kuruka nje ya nchi. Na tunakemea vitendo hivyo kwa sababu tuna